Bi Mashavu amesema hayo katika mahojiano maalum akieleza namna idara hiyo ilivyojipanga katika kuona vijana walio katika vituo vya elimu mbadala Zanzibar wanaiva katika fani ambazo zitawasaidia wao binafsi na taifa kwa ujumla. Amesema kuwajengea uwezo wanafunzi hao katika masuala ya uchumi wa buluu, elimu mjumuisho, ujasiriamali na stadi za maisha kutawajengea vijana hao kuwa katika mwelekeo mzuri katika kuchangia pato la taifa.
Sasa tumeona kuna mapungufu fulani katika zoezi zima la ufundishaji katika walimu wetu, na tumeona ipo haja kuwajengea uwezo katika maeneo hayo ili waweze kuwa mahiri katika kufundisha na lile lengo liweze kufikia. Na ndio maana tunayakazia maeneo manne kwa hivi sasa, ambalo likiwemo eneo zima la uchumi wa buluu. Kama tunavyofahamu, hii ni sera ya taifa, kwa hivyo lazima waelewe dhana nzima ya uchumi wa buluu na wao waweze kuwafikishia wanafunzi wetu ili waweze kuzifikia fursa zilizopo katika eneo hili. Lakini pia tunafundisha swala zima la elimu jumuishi, kwa maana hapa katika vituo vyetu hivi tunapokea wanafunzi ambao pia wana mahitaji maalum. Kwa hiyo tunawapa vile vile dozi ya inclusive education ili waweze kujua namna ya kuwasomesha, wakae nao vipi, vipi wawabaini matatizo yao ili waweze kuwasaidia na wao hatimaye lengo kulifikia. Lakini pia tunafundisha zana nzima ya ujasiriamali. Tunajua vituo vyetu hivi vipo kwa kuwasaidia vijana, mwisho wa siku wakitoka hapa basi waweze kujiajiri ama kuajiriwa. Sasa wanafunzwa namna gani ya kuwa wajasiriamali, kutumia maarifa na mbinu na zile skills ambazo wamesoma hapa waweze kwenda kuzitumia katika mazingira yao halisi. Lakini vile vile kuna stadi za maisha.
Kwa upande wake, naibu katibu mtendaji wa Tume ya Taifa ya UNESCO Abu Idi Khamis amesema malengo ya mafunzo hayo ni kuwajenga walimu kutumia stadi mpya za kufundisha kutokana na mabadiliko ya mitaala ya elimu nchini.
Tumeandaa mafunzo haya kwa walimu wa vituo vya elimu mbadala ikiwa na lengo kwanza kuwajengea uwezo wa kupatia maarifa na stadi mpya, na pili kukazia maarifa na zile stadi ambazo tayari wamekuwa wanazitumia katika kufundisha hawa wanafunzi katika vituo vya elimu mbadala. Kama tunavyojua kwamba wanafunzi hawa kama ni tofauti na wanafunzi wale wa kawaida katika shule za msingi wa sekondari. Sasa kutokana na mabadiliko ya mitaala yetu ya elimu kwa Tanzania pamoja na ile falsafa mpya ya elimu iliyomo katika shirika la Umoja wa Mataifa la Sayansi, Elimu na Utamaduni la UNESCO, inayozingatia zaidi katika falsafa inasema elimu kwa maendeleo endelevu.
Nao baadhi ya walimu wameeleza juu ya mbinu tofauti walizofundishwa ambazo zitawasaidia kuwajenga wanafunzi wao juu ya kuzitumia fursa mbalimbali zilizopo nchini ikiwemo biashara, uvuvi, kilimo na ujasiriamali.
Tatizo la umaskini. Tatizo la umaskini litapungua kwa kiasi kikubwa ikiwa tutafungua sekta za biashara na miundombinu, kwa sababu hii itapelekea watu mbalimbali wakiwemo wakulima na watu mbalimbali kuweza kujiingiza katika masuala ya biashara, jambo ambalo litapunguza tatizo la umaskini.
Kutoka Pemba, Mariam Hamad.